Chemistry, physics, astronomy na elimu zote asili yake ni kwenye Uislamu. Ila wazungu walizichukua baada ya vita vya msalaba, mapigano ya Ottoman Empire, baada ya utawala wa miaka 800 wa Ottoman Empire. Si mnasoma nye na mnaangalia huko Etuguru, si mnaangalia hiyo?
Ottoman Empire maanake Uturuki hiyo.
Huo utawala ulitawala miaka 800 na ulikuwa na dola 8 za Kiislamu.
Tunafuatilia.
Kwa hiyo ni historia ya kweli.
Ile ni historia kweli, na wale ndio waliifanya dunia ipate ustaarabu. Dola ile ilipeleka Uislamu mpaka Spain, Hispania mpaka inakuja kujengwa ya leo. Waroma waliamua kwenda kufukia misikiti 100 Spain. Chini ya mji wa Madrid kuna misikiti 100.
Imezikwa pale chini.
Ndio
Subhanallah.
kufuta biography ya Uislamu, lakini asili ilikuwa ni dini ya Kiislamu. Wale ndio walikwenda kusoma na kufundisha elimu ya mambo ya anga, biology na vitu vingine.
Science.
Kwa mfano, kuna hesabu zinaitwa hesabu za aljebra.
Algebra tumesoma shule.
Mmezisoma hizo hesabu?
Tumesoma soma shuleni.
Aljebra ndo nini?
Basi kwa mimi sifahamu kwa sababu
Mvumbuzi wa hizo hesabu anaitwa Sheikh Ali bin Jabir.
ndio kaitwa algebra.
Ni asili yake ni Mturuki bin Jabiri.
Ni Ali Jabir.
Ali bin Jabir ndio limetengeneza neno aljebra.
Algebra.
Habari zake nzito.
Habari nzito kweli kweli.
Habari kubwa hizi.
Si nimeeleweka sawa sawa?
Ndio.
Anatokea wapi?
Iraki anaamini anatokea Turki, sababu Turki ni dola kubwa, wale ndio walichukua msahafu. Unajua hata ile Qur'ani ya asili ya maandishi ya mkono iko Vatican. Narudia hayo maneno, waistafuni maneno. Qur'ani ya asili zile ya mkono ya mwanzo kabisa ya maswahaba iko Vatican.
Kuchorwa kabisa eh.
Walioandika masahaba.
Yes, kopi yake iko Vatican,
Ilikuwaje ikawa Vatikani isiwepo Maka?
kwa sababu ndiyo dola ambayo ilikuwa inatawala wakati ule walipokwenda kuipiga Uturuki na kuondoa Waislamu kwa njia walioipanga nzuri ya utaratibu. Walipochukua zile Qur'ani wakaweka kumbukumbu kutaka kujua ndani kuna nini. Kwa hiyo vitabu vyote vya hadithi na vitabu vyote vya Qur'ani walivyovichukua wakavitafsiri, watu wakaenda kwanza kufundishwa Kiarabu, wakafundishwa Kiarabu cha kale vizuri, wakakifahamu vizuri. Walipofahamu wakarudisha kuja kutafsiri kimoja baada ya kingine katika vile vitabu. Walipofasiri wakatengeneza vitabu vipya kutoka kwenye tafsiri ya asili, alafu vile vya awali wakavidestroy na vingine wakavihifadhi.
No, habari nzito kweli kweli.
Hapo tujaelewa vizuri.
Nirudie,
Eh?
Mrumi alipokuja kutaka kuitawala dunia kwa kumuondoa Mturuki. Waturuki ndio taifa lilikuwa limetawala miaka 800, the Ottoman Empire.
Mrumi kwa sasa ndio yupi?
Ndio.
Warumi hawa, Warumi wa Vatican, Warumi hawa, lile ndio taifa la mwisho kutawala Mayahudi.
Warumi.
Mtume sasa amekuja duniani, Warumi ndio wana nguvu, lakini lugha iliyo inatumika ni Kigiriki, na ndio maana maneno mengi ya asili yametoka kwenye lugha ya Kirumi kwenda kwenye Kigiriki. Iko mifano hai mingi sana. Leo hii terminology nyingi za kibiolojia ziko kwenye lugha ya Kigiriki. Unaweza ukafikiria Wagiriki ni wasomi sana wa zamani, ndiyo lugha iliyokuwa international language wakati ule, kama ilivyo Kiarabu, amini kama ilivyo Kiingereza sasa. Kwa hiyo ilichofanya watu walifasiri kutoka kwenye lugha ya Kiarabu kwenda katika lugha ya Kigiriki. Kwa mfano, moyo kwa Kigiriki unaitwa mayo,
Mayo.
umeelewa? Myocardia, myocardia, hilo neno la Kigiriki, moyo, unazungumzia moyo. Tumeelewana sawa sawa?
Nakuelewa.
Lakini moyo huu wa hao Wagiriki mpaka wameijua hii myocardia, wameujua moyo, wameujuaje? Elimu wamesoma wapi? Mgiriki yoyote katika historia ukimwona kwenye usomi, elimu kaipata baada ya Ottoman Empire, wamepata kwenye lugha ya Kiarabu. Kwa sababu vitabu vya asili vyote vya kale vya elimu vina terminology za lugha za Kiarabu. Sababu Kiarabu kupitia Qur'ani ndio kitabu pekee kimeweza kufasiri kila unachokiona duniani leo kipo.
Kwa hiyo turudi kwenye historia hapo kwamba Mrumi alivyotaka kumpindua
Ottoman.
Warumi sasa Kwenye ile filamu ya Ottoman ukuwaona Wabizantini mle,
Ottoman, ndio. Nimewaona muda.
wale ni Warumi. Yaani kile ni kisa cha kweli. Wabizantini walikuja kuvuruga utawala na tamaduni za Kituruki ambao Waturuki walikuwa ni Waislamu, na miongoni mwa utawala uliotanuka na kuwa mkubwa ni Waothmani.
Islam, Ottoman, Osmani,
Othmani. Ili neno Otomani limeandikwa kwa sababu ya kuondoa asili ya neno, sio Otomani, ni Othmani.
Osman.
Kwa hiyo Othmani ndio imetengeneza neno Otomani.
Sawa sawa.
Kwa lugha ya Kigiriki wameshindwa kusema Othmani, wakasema Otomani. Sasa walitawala miaka 800 hawa Ottoman Empire, utawala wa Waturuki ambao ulikuwa ni utawala wa Waislamu.
Waturuki
Baada ya miaka 800 walipopigana kwa vita, Warumi walishindwa. Na ndio maana unaona kwenye vile vita vyote Warumi wanafanya nini?
wanashindwa,
Ile ndio ile ni story ya kweli. Tumeelewana sawa?
ndio.
Sasa nini walichokuja kukifanya Warumi kuwashinda Waturuki? Baada ya miaka 800 na vita vingi na kushindwa kuwashinda kwa mtutu kwa panga, Warumi wakaamua kutengeneza lagwa.
Lagwa ni
Lagwa ni pumbazo. Wakatengeneza pumbazo, wakaanza kufundishwa mashairi. Kwa hiyo badala wa vijana kusoma Qur'ani, wakajifunza kusoma mashairi na nyimbo. Wakawa wataalamu wa kutengeneza nyimbo za kusifu watu na wanawake. Kwa hiyo wakatoka kwenye kuisoma Qur'ani wakaingia kwenye nyimbo za mapenzi na kusifu wanawake.
Hapo ndo alipoenda kupotea sasa,
Tumeelewana sawa? Kwa hiyo vijana wengi kuisoma Qur'ani kwao kukawa kitu sio cha lazima. Wakapoteza Qur'ani na hofu ya Mungu ndani ya mioyo yao, alafu ule ujasiri wa kupigania dini ukapotea. Warumi wakawatawala kirahisi, wakawabakizia Uislamu wa majina, wakawaachia tamaduni za kipagani.
ndio hizo tunazo mpaka leo.
Ndio hizo ambazo ziko mpaka leo. Wakabaki na tamaduni za kipagani, wakazirithi zile tamaduni za kipagani, wakaendelea kuzieneza Warumi katika nchi mbalimbali duniani.
Hapo umeeleweka vyema.
Sasa tunaporudi kuzungumzia swala la Warumi kwamba wali ama Magiriki au wazungu walikuwa na elimu ya mambo ya biolojia na sayansi, kama utakwenda kusachi kwa kina historia, hakuna Mgiriki mvumbuzi, hakuna Mrumi mvumbuzi, bali wamevumbua baada ya kusoma kwenye historia vitabu vya Ottoman kupitia Qur'ani na Suna za Mtume.
Ya Qur'an
Na ndiyo maana historia nyingi ya maendeleo na mafanikio duniani katika teknolojia inasoma maeneo mawili tu, Misri au Iraki. Basi hakuna mahali pengine penye historia ya maendeleo ya teknolojia zaidi ya maeneo hayo mawili, ni Misri au Iraki. Kwa nini? Misri walikaa manabii wengi.
ndio
Ibrahimu alipita pale, Musa alipita pale, Yesu alipita pale. Historia inaonyesha hivyo. Si nimeeleweka sawa sawa?
ndio.
Na Iraki ambako ndio historia ya manabii wengi ilitokea pale, na ndiko ambako Waturuki walienda kuchukulia elimu miaka ya nyuma baada ya Mtume sasa. Kwa hiyo niseme tu kwamba historia ya elimu na teknolojia Uislamu aliifundisha, na majini walikuwa ni viumbe ambao walitumika sana. Na katika ulimwengu huu kiumbe mwenye uwezo, mwanadamu mwenye uwezo wa kumtumia jini katika njia nzuri ya mafanikio na manufaa ya ulimwengu dunia ya leo, aliyebaki ni Muislamu peke yake. Washirikina wote wanamtumia vibaya kwa nia mbaya, lakini kama matumizi ya jini katika teknolojia kukua, vitabu.